Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wewe mtu ambaye umefanyiwa sihiri, umefanyiwa uchawi, vipi utaubatilisha uchawi huo? Ifanye dua hii, isome dua hii. Kwa baraka ya dua hii Mwenyezi Mungu ataubatilisha huo uchawi uliofanyiwa na watu. Kabla ya kuanza kuisoma hiyo dua kubatilisha uchawi nitakayoielezea hapa, kwanza anza na kuuchora mchoro huu. Anza na kuuchora mchoro huu kwa zafarani nyekundu katika karatasi nyeupe kama hii. Uchore mchoro huu kwa zafarani nyekundu katika karatasi nyeupe kama hii. Kisha chini ya huu mchoro liandike jina la mtu aliyefanyiwa uchawi. Chini ya huu mchoro liandike jina la mtu aliyefanyiwa uchawi. Kisha yaandike maneno haya, yaandike maneno haya kwa zafarani nyekundu pia katika karatasi nyeupe kama hii. Yaandike maneno haya kwa zafarani nyekundu katika karatasi nyeupe kama hii, maneno yanayosema inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Hiyo ni aya iliyokuwa katika suratu Yasin aya 8. Kisha ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya huwa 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 Hannan Mannan Dayyan Subhan Burhan. Yaandike maneno hayo kwa zafarani nyekundu katika karatasi nyeupe kama hii, lakini chini ya haya maneno usiliandike jina la mtu aliyefanyiwa uchawi. Kisha ichukue hiyo karatasi uliyoichora mchoro kama huu, na ichukue hiyo karatasi uliyoiandika maneno kama haya, zitie ndani ya maji, maji mengi, mfano kama dumu kubwa au ndoo kubwa. Kisha wakati ambao utakuwa unaifanya hiyo dua ya kubatilisha uchawi, hayo maji yawepo mahala hapo. Kisha baada ya hapo utaanza na kuisoma hiyo dua. Kwanza utajitaharisha vizuri, kwa maana utachukua udhu, kisha utasoma Suratul Fatiha mara moja. Utasoma Suratul Fatiha mara moja, kisha utasoma Suratul Bakara kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5 mara moja. Utasoma Suratul Bakara kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5 mara moja. Kisha utasoma aya iliyokuwa katika Suratul Bakara aya ya 102 utasoma mara moja. Utasoma aya iliyokuwa katika Suratul Bakara aya ya 102 utasoma mara moja. Kisha baada ya hapo utasoma aya iliyokuwa katika Suratul A'raf kuanzia aya ya 117 mpaka aya ya 122 utasoma mara moja. Utasoma aya iliyokuwa katika Suratul A'raf kuanzia aya ya 117 mpaka aya ya 122 utasoma mara moja. Kisha baada ya hapo utasoma aya iliyokuwa katika Suratul A'raf kuanzia aya ya 115 mpaka aya ya 120 utasoma mara moja. Utasoma aya iliyokuwa katika Suratul A'raf kuanzia aya ya 115 mpaka aya ya 120 utasoma mara moja. Kisha utasoma aya iliyokuwa katika Suratu Yunus kuanzia aya ya 77 mpaka aya ya 82 utasoma mara moja. Utasoma aya iliyokuwa katika Suratu Yunus kuanzia aya ya 77 mpaka aya ya 82 utasoma mara moja. Kisha baada ya hapo utasoma aya iliyokuwa katika Suratu Taha kuanzia aya ya 65 mpaka aya ya 70 utasoma mara moja. Utasoma aya iliyokuwa katika Suratu Taha kuanzia aya ya 65 mpaka aya ya 70 utasoma mara moja. Kisha baada ya hapo utasoma aya iliyokuwa katika Suratul Furqan aya ya 23 utasoma mara moja. Utasoma aya iliyokuwa katika Suratul Furqan aya 23 utasoma mara moja. Kisha baada ya hapo utasoma Suratul Ikhlas mara moja, utasoma Suratul Falaq mara moja, utasoma na Suratul Nas mara moja. Kisha baada ya hapo utakuwa tayari ushamaliza. Kwa hiyo utamuomba Mwenyezi Mungu aidha kwa Kiarabu au kwa Kiswahili katika maudhui haya haya, kwa maana utamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka ya sura hizi na kwa baraka ya aya hizi, Mwenyezi Mungu aubatilishe huo uchawi uliofanyiwa na watu.
Na katika matumizi ya hayo maji utatumia kunywa ndani ya siku 7, asubuhi na jioni. Utatumia kunywa hayo maji ndani ya siku 7, asubuhi na jioni. Na utatumia kuoga ndani ya siku 3, asubuhi na jioni. Na utatumia kuoga maji hayo ndani ya siku 3, asubuhi na jioni. Kwa maana ukishaandaa maji yako ya kuoga, utachukua aidha kama ni kopo 2 au 3 katika yale maji ya dua utachanganya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Islam, kwa baraka ya sura hizi na kwa baraka ya aya hizi ukizisoma, Mwenyezi Mungu ataubatilisha huo uchawi uliofanyiwa na watu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.